Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, bal harrama Allahu taaddi alayhima biadna shay'in qad yu'dhihima, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuwafanyia uadui wazazi wawili kwa kitu ambacho ni cha chini ambacho kitawapelekea kuwaudhi wazazi wawili. Walau kana dhalika birtifai sauti indahuma, hata kama jambo hilo litakuwa ni kuinua sauti kwa wazazi wako wawili, Allah amelikataza jambo hilo halifai. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fala taqul lahuma uff, usiwaambie wazazi wawili neno dogo la kuwaudhi. Neno dogo la kuwaudhi mfano wake ni kama mzazi wako kukuita ya Muhammad, ya Isa, ya Umar, wewe usiitikie ukaguna baada ya mwito wa mzazi wako fulani. Maana yake hauko radhi na kuuitikia mwito wa mzazi wako. Unapolifanya jambo hili, tambua min uquqil walidain, ni miongoni mwa kuwadharau wazazi wawili na kuteta na wazazi wawili. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, na wala usiwatolee ukali wazazi wako wawili. Waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wako maneno mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Hii ni Suratul Isra aya nambari 23. Fanadharatu hadatun min alibni li ahadi walidayhi uquq, macho makali ambayo mtoto atamuangalia mzazi wake mmoja au wote wawili, atambue ni katika kuwadharau wazazi wawili. Yaani unazungumza na wazazi wawili, pengine anakukanya na kukukataza jambo ambalo sio sahihi kulifanya, wewe ukamkazia macho mzazi wako kuonyesha yale maneno hauko radhi nayo anayokwambia. Hadha min uquqin, hii inatokamana na kuwadharau wazazi wako wawili. Wahiddatu sauti, na sauti yako kuwa kali zaidi, indahuma, kwa wazazi wako wawili, uququn, pia ni kuwadharau wazazi wawili. Watabiru bidhajari min ahadihima biayi suratin walau biisharatin uququn, na unapozungumza au ukatoa maelezo fulani kwa wazazi wawili, hata lau kama mfano maelezo yale kwa sauti yako ya juu au kwa ishara ukatoa, pia ni kugombana na wazazi wawili. Yaani mfano mzazi wako anakwambia kitu fulani, mwanangu, imekuja taarifa hapa, kuna binti wa jirani nasikia saa zote unaonekana naye kwenye vichochoro. Mwanangu, Allah ameikataza zinaa. Wewe pale pale usizungumze na mzazi wako, lakini ukatoa ishara mzazi wako anyamaze, kama kumfanyia namna hii, umegombana na wazazi wawili. Muache mzazi wako akueleze anayostahiki na kufaa. Biqaulihi jalla wa ala, kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako wawili neno dogo la kuwaudhi wazazi hao. Suratul Isra aya nambari 23.